Jana kuna taarifa ambayo ilitoka usiku na ilikuwa ni taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo lilikuwa linasoma shauri la rufaa ya Bwana Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ni afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans ambaye alifungiwa kujihusisha na shughuli za kimpira ndani na nje ya nchi kwa miaka miwili na faini ya shilingi milioni 20. Lakini siku ya jana wameweza kusoma shauri hilo na kulitolea maamuzi pia kwamba adhabu ambayo alipewa Bwana Haji Sunday Manara ya kufungiwa kifungo cha miaka miwili kujihusisha na shughuli za mpira kinaendelea kama kilivyotolewa hapo awali, lakini adhabu hiyo inapunguzwa kwa upande wa faini ambayo alipangiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 20 na hivi sasa atatakiwa kulipa shilingi milioni 10 kwa kosa hilo ambalo alilifanya. Lakini miongoni mwa makosa ambayo yamejumuishwa kwenye hukumu ya Bwana Haji Sunday Manara ni kosa la kuwatishia viongozi wa TFF katika mazungumzo yake ambapo anakuwa anazungumza. Kwa hiyo pia kosa hilo ambalo amehukumiwa nalo linajumuishwa kwenye faini ya shilingi milioni 10, lakini pia na kifungo cha miaka miwili kujihusisha na shughuli za kimpira. Kwa hiyo Bwana Haji Sunday Manara makosa yake yote mawili yatahukumiwa kwa pamoja kwa kifungo cha miaka miwili na faini ya shilingi milioni 10 kwa makosa yote mawili. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa jana na TFF majira ya saa 4 usiku pale katika makao makuu yao. Wewe unaweza ukawa unafuatilia sakata hili la Bwana Haji Sunday Manara na uongozi wa mpira wa miguu Tanzania TFF. Una maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, kupunguzwa kwa hukumu ambayo alikuwa amepewa ya faini ya milioni 20 na sasa ni faini ya shilingi milioni 10, lakini kifungo cha miaka miwili kujihusisha na shughuli za kimpira bado kiko pale pale, ni miaka miwili. Lakini pia mwishoni walihitimisha na kusema nafasi ya kukata rufaa kuhusu kesi hiyo bado ipo. Acha maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.